Linahusu kwamba mimi nimeomba kwenye serikali kujenga au kuweka kibanda changu cha muda cha biashara, na mimi nimeruhusiwa. Lakini la kushangaza, katika wale wenzangu wote, majirani zangu wanafanya biashara zao pembeni yangu huku, pembeni yangu huku, ila mimi tu nimepeleka kile kibanda changu pale cha biashara ndogo ndogo, nimezuiliwa. Sijui sababu gani. Na kuomba mheshimiwa uniulizie mkurugenzi, uniulizie bwana ardhi, mimi ninakosa gani? Ikawa wenzangu wote wamepata ruhusa ya kufanya biashara zao ndogo ndogo na wamejenga kwa matofali na wanakaa, ila mimi ndio kibanda changu cha kunyanyua na dokumenti nimepata zote za kuomba, nimeomba, nazuiliwa. Nakosa gani mimi mama wa watu?
Kibanda kiko wapi mama?
Kibanda kiko hapo
Panaitwaje?
hapo karibu na sokoni kwa jua.
Kuna eneo liko nyuma hapa, anataka kujenga kibanda cha biashara, lakini ile eneo walishalipwa fidia na ni eneo la TANROADS. Tumeshamkataza mara nyingi, yeye bado anang'ang'ania, na tumeshaandikia barua nyingi sana kwamba bana, ile ni eneo la serikali, eneo la TANROADS na mlishalipwa fidia.
Kaondoka wakati polisi ndio wamesimamia na wamekuja kufunga mafunzo yayo, na polisi hao wa usalama barabarani. Kwa hiyo mpaka leo tumehangaika, mpaka barua kumwandikia mkuu wa wilaya bado hatujapata mafanikio yoyote. Tukaamua twende kwenye Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi ikawaagiza polisi watu hao wasikilizwe, wakatuita mwezi wa 7 tarehe 7. Tulipoenda kule wakachukua maelezo, wakasema nendeni tutakuiteni. Mpaka leo mwezi wa 10 hela za hawa bodaboda wameibiwa, alafu wanakamatwa barabarani. Lakini hao waliopata leseni walikuwa wanaulizwa, wewe unafanya kazi gani? Mimi niko TAKUKURU, anapewa. Wewe unafanya kazi gani? Niko halmashauri, anapewa. Wale walala hoi ndio wamenyang'anywa pesa zao. Mheshimiwa Waziri, tunakuomba swala hili ulipatie ufumbuzi, na mkuu wa mkoa huko hapo. Naona mkuu wa mkoa taarifa nusu unazo za swala hili. Swala la pili, Mheshimiwa Waziri, umekwenda kukagua zahanati kule, lakini zahanati ile haina hata eneo. Umeonaje hawa walipokuja kuangalia mwanzo hawakutafuta miundombinu ya kujua hapa inajengwa eneo, na sisi ndo tulikuwa tunaishi pale, tumeondolewa. Lakini lile eneo wamekuja kuuza viwanja mule mule tena eneo la hospitali. Sasa nyumba za madaktari zitajengwa wapi? Imefikia hatua leo hospitali ukienda saa hizi washaondoka. Kwa hiyo sisi tutatibiwa wapi? Siku hiyo usiku nimemrudisha mtu usiku, hakuna hospitali bwana kule. Hospitali hakuna pa kulala, hospitali haina eneo. Ukenda wanasema tumejenga zahanati ya Vunjanazi. Zahanati kweli jengo lipo, halina eneo la kujenga nyumba, watu wataishi wapi? Maabara itakuwa wapi? La tatu, Mheshimiwa Waziri, na wasisitiza wa polisi, ni kweli mimi nimesoma shule ya Kilindoni, nyumba zile nimezikuta, lakini mpaka leo nyumba zile bado hazifai hata kulala. Wanalala kwa sababu ya matatizo ya mafia, nyumba hakuna. Wafanyie kidogo utaratibu wa kupata nyumba hawa askari, na wao wajisikie wako mafia. Asante.
Asante.
Kaondoka wakati polisi ndio wamesimamia na wamekuja kufunga mafunzo yayo, na polisi hao wa usalama barabarani. Kwa hiyo mpaka leo tumehangaika, mpaka barua kumwandikia mkuu wa wilaya bado hatujapata mafanikio yoyote. Tukaamua twende kwenye Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi ikawaagiza polisi watu hao wasikilizwe, wakatuita mwezi wa 7 tarehe 7. Tulipoenda kule wakachukua maelezo, wakasema nendeni tutakuiteni. Mpaka leo mwezi wa 10 hela za hawa bodaboda wameibiwa, alafu wanakamatwa barabarani. Lakini hao waliopata leseni walikuwa wanaulizwa, wewe unafanya kazi gani? Mimi niko TAKUKURU, anapewa. Wewe unafanya kazi gani? Niko halmashauri, anapewa. Wale walala hoi ndio wamenyang'anywa pesa zao. Mheshimiwa Waziri, tunakuomba swala hili ulipatie ufumbuzi, na mkuu wa mkoa huko hapo. Naona mkuu wa mkoa taarifa nusu unazo za swala hili. Swala la pili, Mheshimiwa Waziri, umekwenda kukagua zahanati kule, lakini zahanati ile haina hata eneo. Umeonaje hawa walipokuja kuangalia mwanzo hawakutafuta miundombinu ya kujua hapa inajengwa eneo, na sisi ndo tulikuwa tunaishi pale, tumeondolewa.
Lakini lile eneo wamekuja kuuza viwanja mule mule tena eneo la hospitali. Sasa nyumba za madaktari zitajengwa wapi? Imefikia hatua leo hospitali ukienda saa hizi washaondoka. Kwa hiyo sisi tutatibiwa wapi? Siku hiyo usiku nimemrudisha mtu usiku, hakuna hospitali bwana kule. Hospitali hakuna pa kulala, hospitali haina eneo. Ukienda wanasema tumejenga zahanati ya Vunjanazi. Zahanati kweli jengo lipo, halina eneo la kujenga nyumba, watu wataishi wapi? Maabara itakuwa wapi? La tatu, Mheshimiwa Waziri, na wasisitiza wa polisi, ni kweli mimi nimesoma shule ya Kilindoni, nyumba zile nimezikuta, lakini mpaka leo nyumba zile bado hazifai hata kulala. Wanalala kwa sababu ya matatizo ya mafia, nyumba hakuna. Wafanyie kidogo utaratibu wa kupata nyumba hawa askari, na wao wajisikie wako Mafia. Asante.
Asante.
Afande, nikushukuru kunipa fursa hii ya kuzungumza na wananchi wa Mafia. Mimi ninayo mambo mawili ambayo tumeulizwa. Kwanza kuhusu vijana ambao wamepata mafunzo ili wapatiwe leseni. Ili swala limefikia wapi? Lakini la pili pia limezungumzia nyumba za jeshi la polisi. Basi naomba nianze na ile ya kwanza ambao vijana waliopata mafunzo lakini hawajapatiwa leseni zao. Ni kweli vijana hao walipata mafunzo baada ya kuwa wamewakilisha malalamiko yao kwa Afande DC. Kamati ya ulinzi na usalama ilikaa pamoja na Afande DC. Afande DC akatoa maelekezo kwa Afande OCD. Nimesimama kwa niaba tu ya Afande OCD afande. Alipotoa maelekezo kulikuwa na DTO hapa. Kamati ya ulinzi na usalama ilimuita DTO, wakamhoji kwa kina na Afande DC akatoa maelekezo. Maelekezo yakatolewa yafuatayo: wale vijana wote ambao walikuwa wamepata mafunzo na wanastahili kupata vyeti ili wapatiwe leseni, Afande DC atoa maelekezo wafike ofisini wapewe vyeti pamoja na leseni. Kwa hiyo hilo nataka nijibie kwamba limekaa vizuri, labda tu au wahusika hawajafika ofisi ya Afande OCD Mafia. Lakini swala la nyumba, afande waziri, wizara kupitia afande wetu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na afande wetu waziri wa mambo ya ndani kupitia na afande IGP, swala hili waliliona kweli kwamba jeshi la polisi linahitaji nyumba za kutosha. Lakini sisi ni miongoni ambao tupo kwenye nafasi hiyo kujengewa nyumba hapa Mafia. Afande alimtuma afande commissioner, alikuja akapitia na akaona kwamba tunastahili kupata nyumba, lakini hata kuanzia jana tu Wizara ya Ardhi walianza kutupimia eneo letu pale la kituo cha polisi Mafia. Kwa hiyo nadhani nao limekaa vizuri afande. Nakushukuru.
Ni finyu. Ni kweli eneo lile ni finyu na ukubwa wa ekari 2. Kwa hiyo kama halmashauri wako wa baadhi ya wakazi ambao wako jirani, kwa hiyo afisa ardhi alielekezwa kufanya tathmini ili mwisho wa siku aweze kulipwa fidia na kupisha eneo lile la zahanati ili ujenzi wa majengo mengine, lakini na nyumba za watumishi uweze kufanyika. Kwa hilo linafanyiwa kazi ili kuona namna ya kuwalipa fidia wale ambao wamejenga karibu na ile zahanati ili tuweze kupata eneo la kutosha na mwisho wa siku tuweze kuongeza majengo lakini na nyumba za watumishi. Naomba kuwasilisha.
La pili, nazungumzia upande wa watumishi. Kipindi cha nyuma tulikuwa tunalipwa kwenda likizo nauli za ndege. Kilivyokuja kivuko hapa ziliondolewa. Tunalipa shilingi 37,000 mpaka Dar es Salaam. Mimi umbali wa kutoka hapa mpaka Karagwe Igurwa unapajua. Natumia zaidi ya siku 5 sijafika. Usafiri ndio unasumbua hapa. Kwa hiyo ninaomba wale wanaohusika, kwa sababu usafiri haujawa na uhakika, watumishi turudishiwe tiketi za ndege ili tufike kwa wakati nyumbani.
Ni kweli hapo awali kabla hatujapata kivuko cha MV Kilindoni, watumishi wa halmashauri walikuwa wanalipwa nauli za ndege wanapokwenda likizo, lakini kwa mujibu wa bajeti zilizokuwa tukiletewa tulikuwa tunashindwa kumudu kuwalipa gharama za ndege watumishi hawa, na matokeo yake tulikuwa tukibaki na madeni ambayo tulikuwa tunashindwa kumudu kuyalipa. Lakini baadaye tulipopata msaada wa MV Kilindoni, basi tulipitisha kama halmashauri watumishi walipwe nauli kwa gharama za meli. Kwa hiyo na utaratibu huo unaendelea, lakini tukaona tuendelee na utaratibu wa kulipa nauli za meli kwa sababu ni kiwango ambacho halmashauri inamudu. Asante.
Hapa Mafia tuna kero kubwa sana. Kwanza nazungumza hususani kuhusu habari ya vijana. Sasa hivi Mafia huko tulikotokea kulikuwa kuna vipaji vya mpira, wapo wanajua, lakini kwa sasa hivi baada ya kanisa Kujenga uwanja ule, kujenga kanisa, kwa sababu pale kulikuwa kuna uwanja wa mpira. Sasa hivi vipaji vya mpira wa Mafia hakuna. Mafia hakuna ligi ya daraja la 4. Mafia hakuna uongozi wa mpira wa miguu wala mpira wa pete. Kwa hiyo imekuwa katika miaka minne hii tuliokuwa nayo tuna msiba.
Amesema hakuna uongozi lakini ligi hazichezwi. Mheshimiwa, ligi zinachezwa kwa maana ya ligi daraja la 4 kila mwaka zinachezwa. Na kuhusu uongozi, mwaka huu ndio mwaka wa uchaguzi, na hivi sasa ninavyozungumza na wewe tayari maelekezo yameshatoka kwa vilabu kuanza kufanya uchaguzi ili kuelekea uchaguzi wa ngazi ya wilaya.
Katika kuhusu swala la hospitali ya wilaya kuna kero. Miaka minne iliyopita kulikuwa kuna utaratibu mzuri sana. Wanawake wote walikuwa wanakwenda kwenye jumba lao, kina mama wenyewe ni mashahidi. Lakini sasa hivi ni mtihani. Tumepambana sana kuhusu swala hili. Kwa kawaida sisi wapinzani huwa tunaambiwa tunatoa ushauri tu, lakini wana udharau. Lakini ukiwepo wewe waziri mkuu pamoja na mkuu wa mkoa, tunahitaji kina mama warudishiwe huduma zao kule kwenye huduma zao za kawaida, wakasajiliwe kule, na sisi wagonjwa wa kawaida tuhudumiwe pale. Inakuwa kero, mtu mkeo anaondoka saa 2 asubuhi anarudi saa 10, kisa ni swala la kusajili tu, ni mtu mmoja tu, mara kompyuta imekataa, mara hivi. Ufanyike utaratibu sahihi.
Ile wazo kwamba akina mama watafutiwe sehemu yao na wao wanaandikishwa kule, tunalichukua na tutalifanyia kazi ili kuona kuboresha, wasio wanapita kwenye dirisha lile la kawaida, badala ya watengenezewe dirisha lao kama wakina mama. Hilo tunalichukua na tunaenda kulifanyia kazi. Lakini lingine ni masuala ya upatikanaji wa dawa. Kwa robo hii ya mwezi wa 7 mpaka mwezi wa 9, hali ya upatikanaji wa dawa kwenye halmashauri yetu ilikuwa ni 87%. Kwa hiyo ziko dawa ambazo tunakosa bohari ya dawa MSD na hivyo kulazimika kuziagiza kwa mshtiri. Kwa hiyo tunafanya jitihada pale tunapokosa dawa, bohari ya dawa MSD, basi tunaomba kwenda kununua kwa mshtiri ili kufidia ile gepo ambayo tumekosa kule MSD. Jitihada hizo zinaendelea kufanyika na ni jukumu letu kutoa huduma kwa wananchi. Kwa hiyo niseme tu tutahakikisha upatikanaji wa dawa unakwenda mpaka 90% kulingana na upatikanaji wa fedha ambazo tunapewa kama ruzuku na serikali kuu.
Hapa madiwani, nakumbuka tarehe 7 mwezi wa 5 ulipita mwenge. Mwenge ule ulifika sokoni hapo nyuma yenu hapo. Soko lile tuliambiwa litakwisha. Mkuu wa wilaya mwenye shahidi aliomba miezi mitatu. Lakini toka mwezi wa 5 mpaka leo hakuna udalili ya kuisha lile soko. Kwa kweli ni uongozi mbaya na wa hatari.
Ujenzi wa soko la Kilindoni tunajenga kwa mapato ya ndani. Kwa hiyo mwaka jana wa fedha tulitenga milioni 264, ndio tuliishia pale, na mwaka huu wa fedha tumetenga milioni 240. Tumeanza kukusanya na taratibu za manunuzi ili kuendelea zimeendelea. Naomba kuwasilisha.
Serikali imejenga majengo mengi sana. Majengo ya shule za msingi, majengo ya sekondari. Sisi watu wa vyama vya upinzani tulisema elimu bure. Sasa hivi Chama cha Mapinduzi wamebadilisha elimu bila malipo. Lakini sasa hivi mzazi anamchangia mwanawe ili aweze kupata elimu kwa mwezi 2000 mpaka 3000, kwa mwaka 30,000 mpaka 50,000. Sasa ile kusema kwamba elimu bure iko wapi? Tunahitaji tafasiri.
Swala kubwa ambalo wanalizungumzia ni kuhusiana na swala la chakula shuleni. Kulingana na mwongozo wa mwaka 2016 unatuongoza sisi watu wa elimu kusimamia elimu, lakini swala la chakula ni jukumu la wazazi. Kwa hiyo kupitia kamati za shule za wazazi, wao wenyewe wanaamua shuleni wale chakula gani, kama ni uji, ugali ama wali. Kwa hiyo inategemeana shule na shule ni kitu gani wamekubaliana. Kwa hiyo swala la chakula kupitia michango ni jukumu la wazazi na wanafanya hivyo kwenye shule zetu. Asante.
Jengine ndugu yangu, nakuomba kwamba barabara yetu hii ambayo kwamba inaotoka Kilindoni kwenda Kitoni, hali mbaya sana, hata kama greda tulipite. Tunaona, tunaomba, tunaomba, tunaomba.
Eneo kule la Kitoni ni kweli pameharibika, lakini Mheshimiwa Waziri, tayari fedha zipo Na mkandarasi ameshapatikana, inaanza kujengwa.